Ni Novemba ya 20 mwaka 2024. Mwanamichezo ni kualike viwanjani kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri hii leo. Niite Bull Striker George Shirati, nyuma ya kamera yupo Samuel Matekele akihakikisha na kupatia picha angavu. Na kubwa zaidi ambayo tuko nayo katika siku hii ya leo ni pamoja na klabu za Simba na Yanga zazindua jezi rasmi kwa mashindano ya kimataifa. Hayo yote utakuja kuyapata ndani ya Sport Vibe, lakini pia tutaimulika taarifa inayohusu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mara baada ya kufuzu kucheza AFCON mwaka 2025, michuano itakayotimua vumbi nchini Morocco. Utakuja kutazama mchezo huo kinaga ubaga, lakini pia utakuja kusikia taarifa nyingine kumhusu Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atoa takriban shilingi milioni 700 kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kufuzu AFCON mwaka 2025. Hayo na mengine mengi, karibu ndani ya Sport Vibe tuzimulike taarifa hizo. Unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unapatikana kama npoint.tz ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Jina langu ni George Shirati na karibu tuanze pamoja. Tuanze na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo. Klabu ya Simba imezindua jezi kuelekea michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika kupitia mtengenezaji na msambazaji wa jezi hizo Sunderland. Amesema jezi hiyo utaweza kuipata kwa shilingi 40,000 pesa taslim za Kitanzania. Simba Sport Club imefanya uzinduzi huo kupitia msemaji wake Ahmed Ali. Amebainisha ubora na uhalisia wa jezi hiyo mpya ya klabu ya Simba.
Tayari jezi za mnyama zimeshazinduliwa. Wewe ambaye haujapata nafasi ya kuona, huu ndio muonekano wa jezi nyekundu ambayo mnyama anatumia katika michuano hii. Hii hapa, hii ndio nyekundu kama ambavyo unaiona hapa. Mambo ni mazuri kabisa. Hii ndio jezi nyekundu. Tukitoka hapa nikuonyeshe hii jezi nyekundu. Ukiondoka hapo kuna hii jezi, hii ndio blue ambayo tunavaa sisi Simba Sports Club katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Hii ni third kit.
Tarehe 24 siku ya Jumapili, insha Allah tutakuwa na uzinduzi rasmi wa hamasa.
No.
Sasa hapa ndio tutafanya ubaya ubwela wenyewe.
Balaa hilo pale.
Feteta alisema tumemisi heka heka.
Tumemisi biriani.
Sasa heka heka zitaanza rasmi tarehe 24. Tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Tawi hili lipo Mombasa Madizini. Huko ndiko tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya kimataifa.
Haya, hiyo ni taarifa kuhusu uzinduzi wa jezi mpya ya klabu ya Simba. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefuzu kucheza mashindano ya AFCON yatakayotimua vumbi kule nchini Morocco mwaka 2025. Tanzania Taifa Stars imeibuka na ushindi wa goli 1-0 hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, bao lililofungwa na mchezaji Simon Happy Godi Msuva katika dakika ya 61 ya mchezo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Taifa Stars ikichomoza na ushindi huo wa bao 1-0.
Sana sana, labda kwa wageni wa jiji la Dar es Salaam, ni mkombozi wa ng'ambo. Amejaribu, amejaribu, amejaribu. Finally he scored for Taifa Stars. Goal for Tanzania, goal for East Africa. Oh, Ibrahim Konde ameshangaa tu pale. Dar es Salaam ni ya blue, Dar es Salaam ni ya blue. Look at that. Iliwekwa kwa Faila Sufi, akafaint, akamwekea Mudathir Yahya, Zanzibar Greatest. Msuva akapiga diving header, akaogelea ndani ya swimming pool ya Benjamin Mkapa.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Na kukiambatana na taarifa hiyo ya Taifa Stars hapo jana, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali jana alikuwa ni miongoni mwa watazamaji wa mchezo huo, na mara baada ya mchezo akazungumzia kuwa haikuwa rahisi na anafurahi kuiona timu ya taifa Tanzania ikipiga hatua kuelekea katika mashindano makubwa barani Afrika ya AFCON mwaka 2025. Huyu hapa Ahmed Ali akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo Taifa Stars dhidi ya Guinea.
Semaji la Simba Na mimi na yeye ni waandishi wa habari.
na AFCON.
Mimi natokea TBC, yeye Star TV na Azam. Leo tumekutana, yeye semaji wa Simba, mimi nilikuwa semaji la nchi, lakini sasa katibu mkuu wa michezo. Hongera sana Ahmed.
AFCON ya ubaya ubwela.
AFCON ya ubaya ubwela. Umekionaje kile kichwa?
Ah, ni hatari.
Hatari sana.
Bwana semaji la AFCON, au unakosea?
Ah, ndio wenyewe hiyo.
Wenyewe. Semaji la ubaya ubwela AFCON.
AFCON ya ubaya ubwela.
Ndio hii tumefuzu.
Ndio hii baba.
Bwana, tuzungumze kwanza dakika zote 90, mechi ilivyokuwa full house leo, mashabiki wamejitokeza na vitu vingine vyote ambavyo umeviona leo hii.
Ya, kusema kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa sana, wameipigania Tanzania kwa vitendo. Tulihitaji kufuzu na wametupa heshima ya kufuzu. Kusema kweli tunawapongeza sana, haikuwa nyepesi hata kidogo.
Wameupiga mwingi vibaya sana.
AFCON ya ubaya ubwela wameumwaga mwingi vibaya vibaya.
Mheshimiwa, unajua kile kichwa kile kimepigwaje kile?
Kwa sababu ile pasi imeanzia kwa Shomari Kapombe, akamwekea Faisal. Faisal akaweka katikati. Katikati akutana na Mudathir Yahya Abbas, akaichetua kwa juu namna hii. Simon Msuva akaweka wa.
Mheshimiwa, kichwa kimepigwaje?
Wa. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 700 kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akiwakilishwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro. Amethibitisha Rais wa Tanzania kuwazawadia wachezaji hao na benchi la ufundi kiasi cha shilingi milioni 700. Huyu hapa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro akibainisha hayo.
Nyinyi mmeandika historia. Mmeandika historia, mnaenda kupiga AFCON 3 mfululizo. Yes. Tumecheza mwaka jana Ivory Coast. Tunacheza mwakani Morocco. Tutacheza nyumbani 2027. Piga makofi. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa Brazil kwenye mkutano, lakini kila baada ya dakika 10 wasaidizi wake walikuwa wanampenyezea karatasi ya kumuonyesha matokeo yapoje. Karatasi la kwanza ilisema kwamba Msuva amekosa goli. La pili ikasema Faitoto kapaisha. Karatasi la tatu Mzize anawatapisha mabeki. Karatasi la nne wakamwambia tunaongoza 1-0. Wakasema Msuva yule aliyokosa ndo katikisa wavu. Baada ya dakika 90 tukamwambia kwamba tumeshinda. Mheshimiwa Rais ametuma salamu. Moja, anawapongeza sana sana sana. Pili, ameelekeza kwenye bunge la Februari mwalikwe bungeni. Tatu, kasema leo kwa nyinyi kufuzu AFCON 2025, kwa sababu AFCON ya 2025 inakaa vizuri kweli. Tunasema AFCON 2025, Samia 2025. Amedondosha kwenu zawadi na pongezi shilingi milioni 700.
Fullback wa kulia Shomari Kapombe wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Simba amesema anafurahishwa yeye kama mchezaji kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameivusha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenda kucheza AFCON mwaka 2025 kule Morocco. Shomari Kapombe awali hakujumuisha katika kikosi hiko, lakini anasema anafurahi mara baada ya kocha kuona umuhimu wake Kumjumuisha ndani ya kikosi cha taifa cha Tanzania Taifa Stars. Huyu hapa Shomari Kapombe akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Guinea.
Naweza kusema kwamba sikuwepo muda mrefu, lakini ni kwamba mwalimu alikuwa anaita national team na alikuwa anaangalia majukumu ya kila mchezaji, na bahati nzuri imetokea mimi nimeweza kuitwa kuja kusaidia national team dakika za mwisho, lakini naweza kusema kwamba furaha yangu ilikuwa timu kwenda AFCON. Sio kuitwa. Sio kuitwa. Kwenda AFCON.
Yaani uwemo na
Yani ilikuwa furaha yangu mimi ni kuipeleka timu AFCON.
Ukiwemo.
Kwa hiyo nilivyoitwa, yani ili furaha yangu iweze kukamilika ni kwenda AFCON. Naona ndio ilikuwa naweza kusema kwamba nimeitwa na nilikuwa na deni hilo. Kwa hiyo naweza kusema deni nimelimaliza na nimeweza kuisaidia timu kuweza qualify kwenda AFCON.
Haya, tuachane sasa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, tumulike taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe. Mdhamini wa klabu ya Young Africans Ghalib Saidi almaarufu kama GSM ametoa shilingi milioni 40 na kukarabati shule ya msingi ya Mzogole iliyopo wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ikiwa ni zawadi kwa shule hiyo katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Kupitia afisa habari wa klabu hiyo Ali Shaabani Kamwe amezungumza mara baada ya GSM kutoa msaada huo kwa shule hiyo huko mkoani Dodoma.
Yako matukio ya kijamii, kuna misaada itatolewa maeneo mbalimbali, lakini kuna kabumbu itapigwa huku leo. Kuna vitu vingi sana vitafanyika huku. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tukaenjoy. Bosi akiwa na furaha kama leo, maana leo bosi ana furaha, unaweza ukafanya lolote leo. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari muitumie hii siku vizuri.
Unaweza kupita kumshika hata bega.
Leo ndio siku chama cha waokotaji Tanzania kitakwenda leo kuadhimisha pia maadhimisho ya maokoto. Kwa sababu bosi ana furaha. Bosi akiwa na furaha leo, umoja wa waokotaji leo naamini tuko vizuri.
Naam, hiyo ni taarifa ya ikimhusu Ghalib Said GSM alipotoa msaada kule mkoani Dodoma, na ndio inatutamatishia taarifa za kimichezo ndani ya Sport Vibe. Ni kualike kesho tena katika kipindi cha Sport Vibe kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandalia. Jina langu ni George Chirati Bull Striker. Unaweza kupitia ukurasa wangu pia wa Instagram, pale napatikana kama MC_Shirati. Nyuma ya kamera Samuel Matekele amehakikisha kukupatia kilicho bora zaidi. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo. nPoint ni zaidi ya habari.